Wewe ukiwa na kusudi katika maisha yetu. Na sasa Bwana, tazama tumejiandaa mbele zako ili tunapoanza safari hii ya Yesu kuwa kule nyikani akifunga na kuomba na kutafuta uso wako Mwenyezi Mungu. Tunaomba ili tuanze pamoja naye. Enenda pamoja nasi sasa kupitia neno lako takatifu. Tunatumia tu kama chombo. Mwisho tukuone na tukusikie ukinena pamoja nasi. Kwa Yesu Kristo Bwana wetu.
Amen.
Basi tukae. Nachukua nafasi hii kuwasalamia katika jina safi la Yesu Kristo Bwana wetu. God is good all the time.
All the time. God is good and that is his nature.
Yesu Kristo.
Daima na milele.
Tumsifu Yesu Kristo.
Daima na milele.
Karibuni sana katika ibada hii ya jioni leo, ikiwa ni Jumatano ya Majivu. Maana yake ni ya kwamba siku ambaye tunapakwa ashes kuonyesha ya kwamba sisi tulitoka kwa mavumbi na tutarudi mavumbini. Ni safari ya Yesu Kristo akiwa kule nyikani, akianza siku kama ya leo ili aombe ya kwamba anajinyima kwa ajili ya kazi ya Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. So it is a very short solemn evening or service that we are reflecting our lives, our relationship with our Lord Jesus Christ, and even through humility we can be able to deny ourselves food. Ni wakati wa kujinyima chakula fulani. Waislamu wameanza Ramadhani juzi. It coincides with our day tukiwa Wakristo ya Lent period. Na hii Lent period ni wakati ya kusema hatutaishi maisha ya kawaida. Maisha ya kawaida ni kukula na kukunywa, kulala na kuamka namna hiyo. It is like a life of a circle. Ni kama tunaenda round. Because we sleep, we wake up, tunakunywa chai, tunakula lunch, tunafanya kazi, tunakula supper, tunalala, kesho ni hivyo. Unless saa ile tuko na safari, it breaks our routine way of life. So this is a time to completely interfere na hiyo routine way of life. Na sana sana inatakana kujinyima something ambao unasikia pain, unasikia umejinyima kitu ya muhimu. Sijui kitu ya muhimu kwa maisha yako, chakula ya muhimu kwa maisha yako ni nini? Eh? Chapati, kuku, nyama. Eh? Kitu ya muhimu katika chakula ya muhimu kwa maisha yako ni nini? You know. Kwa Wajaluo ni samaki, kwa Wakikuyu mukimo, kwa Wakalenjin mursik, kwa Waluhya ngoko.
Mukimo. Mursik. Ngoko.
So ujinyime ile kitu ambaye unapenda sana na unathamini katika maisha yako, chakula fulani. Unasema for the sake of others, for the sake of prayer, mimi nitawacha hii. Kwa nini tunasema ujinyime one of the items of the food stuff zile unakula? Ni kwa sababu tukisema completely 40 days itakuwa Shakahola. Bwana asifiwe. Amen. Na sisi si wachungaji ya Shakahola ya kutanganya Wakristo ati unaweza kufunga alafu ukikufa unaenda mbinguni. Hiyo si injili.
So that in these 40 days you will dedicate your time for prayer. Amen.
Amen.
You dedicate your time in prayer. Na Biblia inatuambia ya kwamba leo tunaambiwa jinsi ya kufast. Wale wanafiki na sana sana the Pharisees were very good people to show off, kuonyesha chenye wanafanya. Wanataka watu wengine wajue ya kwamba they are speaking in tongues. Sijasikia one of us speaking in tongues kwa hii kanisa. Kwani hatuna Roho Mtakatifu? Bwana asifiwe. Why are we not speaking in tongues? Because we can speak in English and Kiswahili ambaye tunaelewana. So walikuwa wanapenda ile kitu inaitwa show off, kama mashindano. Mimi nimefunga sasa, nimepaka majivu katika uso yangu, navaa magunia, nafanya nini? Wakati napita everybody knows that mimi nimefanya nini?
Nimefunga.
Nimefunga. So it was not for the glory of God. It was for show off to others, ya kwamba mimi nimefunga, si kama wewe ambaye unakula chapati na nini. So I'm better than you. So Yesu alipojua hivyo ya kwamba wanafiki wanafanya namna hiyo ili kujionyesha, akasema tena mnapofunga, verse 16 katika somo ambalo tulisomewa Matthew chapter 6 16 to 21. Tena mnapofunga msiwe kama wanafiki wenye uso wao hukunjamana, maana haujeumbua nyuso zao, ili waonekane na watu kuwa wanafunga. Amini nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao. They have already received what they were looking for, because they were looking for people to see and to know and to acknowledge na kuwapongeza, kumbe wewe unafunga, kumbe wewe ukuli. So anasema already wame receive their token kwa sababu wameonyeshana. So anasema msiwe kama wao. Siku hii ni siku ambaye it is well captured katika Injili ya Mathayo 4 mstari wa kwanza mpaka 11. That is the time when Jesus Christ went into the wilderness. Na alipofika kule, baada ya kukaa kule siku 40 akikesha akiomba, imagine peke yake akiwa msituni, forest, na akapitia katika majaribu. Mwovu shetani alikuja akijaribu, akiambia kama wewe ni mwana wa Mungu, kwa nini unahisi njaa? Unaweza kubadilisha hii mawe kuwa chakula. Yesu anaambia imeandikwa, binadamu hawezi kuishi kwa nini?
Mkate.
Mkate peke yake, ila kwa neno la Mungu. Akapeleka kuonyesha miliki, show the whole world na uzuri wake, na akaambia yeyote ambaye ataniomba, whoever worships me, nitapea hizi vitu yote ya ulimwengu huu. Akaambia imeandikwa nini? Usimwabudu miungu ingine ila Mungu wako peke yake. Usipigie magoti miungu ingine. Shetani hakutosheka, akapeleka yeye juu ya hekalu kule juu, the tower in the temple, because it was the highest place. Na kufika huko akaambia, kama wewe ni mwana wa Mungu ujitupe. Na neno inasema ya kwamba malaika ya Mungu atatuma, Mungu atatuma malaika zake na utavunjika, utaumia kwa sababu itakushika. Yesu akaambia imeandikwa ya nini?
Usimjaribu
Usimjaribu Bwana Mungu wako na majaribu Yeyote.
Mungu wako.
Na shetani aliposhindwa na maneno ya Yesu Kristo, he left for a while. Bwana asifiwe. Inasema shetani hakuondoka kabisa, alienda kwa muda. Na tunajuaje shetani alienda kwa muda? Kwa sababu hakuachia Yesu, hakuachilia Yesu Kristo. Tangu siku hiyo aliendelea akimfuata, akijaribu kumuua, akijaribu kugonganisha na watu wengine. Anapotibu wagonjwa anasema, si ndio unaona alipenda huyu Lazaro ndio amemfufua. Kwanza wakati anakuja anasema, sasa Yesu kama ni mwana wa Mungu ama yeye ni Mungu kama vile anajiita, kwa nini analia? Because Jesus wept wakati aliambiwa kuja ona Lazaro amekuwa kaburini for the last how many days? 4 days. Akaambia mnionyeshe, akaambiwa hata tayari ameoza, so hata tulikuonyesha ni bure. Na Yesu akalia alipokuwa akiona dada zake Martha na Mary vile walikuwa wakijisumbua na watu wengine. So shetani alimfuatilia, aliendelea mpaka mwisho akafanya nini? Akamsulubisha Yesu. Ama unafikiri ilikuwa kazi ya binadamu? Ilikuwa bado ni shetani anamfuata. Na aliposulubisha akasema sasa hii imeisha. Because the way all of us think as human beings, we think the end ya maisha yetu ni kifo. Kifo ni maisha, ni mwisho. No, it is beginning of new life. So shetani alifikiria sasa nimemaliza mambo ya Yesu, amesalitiwa na Judas, amepelekwa, amestakiwa, amepewa kifungo cha kifo. So akasema that is now the end, na akaenda akazikwa. But siku ya tatu akafanya nini? Akafufuka.
Akafufuka.
And these things are real. If you have got an opportunity, kama umeenda nchi ya Israeli, it is real. Unaonyeshwa ile vitu mahali Yesu alipitia, ile mambo Yesu alifanya, they are still there mpaka leo. So it happened, ilifanyika. But on the third day, God raised Jesus Christ from the dead na akaenda mbinguni. Na vile aliahidi wanafunzi wake, waambie tukutane kule wapi?
Kabisa.
Ilikuwa tukutane wapi?
Kabisa.
Galili. Na while they were there, kwa sababu walikuwa sasa wameshikwa na hofu, Yesu ndiye anashuka na anakuwa pamoja na wao. That is the day Thomas doubted, akasema mimi siwezi kukubali mpaka nione nini?
Alama.
Alama ya msumari ambaye ni nini. Lakini Yesu wakati alikuja na akaambia Tomaso, kuja, kuja kusa, ona mkono yangu, kuja kusa mbavu yangu. That is when Thomas worshipped, akasema my Lord and my God, because aliona. So shetani hakuacha Yesu for a long time, alisema amewacha yeye for a while. So ninasema ni ya kwamba in this period ya Lent ni wakati ya kujiangalia. It is a time of personal reflection. Bwana asifiwe.
Amen.
That is number one.
One.
Ni time ya kureflect maisha yako na kujiuliza ya kwamba leo Yesu akirudi, ambaye bado tunafuata nyayo zake, kenye alipitia, kenye alifanya and so forth, hata wakati ako na wilderness. So it is time to reflect upon your life, to reflect your relationship with Jesus Christ. Maisha yako na Yesu Kristo imekuwa namna gani? This is a time for reflection. Si wakati ya kuangalia watu wengine. Hata saa zingine Ukristo wetu inapofifia tunasema because of ile tunaishi pamoja na wao. Tunaweza kuwa tunapitia majaribu wa aina mbalimbali, but it is a time to reflect na kuombea vitu kama hizo. It is a time for reflection.
Of your life and your relationship with God. Ni wakati wa maombi. I know we are so busy. We are in a busy world. Tunapoamka ni kwenda very early in the morning, ni kufanya kazi for E and this, you have to do ABCD because if you don't do that, hutapata pesa. Na usipopata pesa, utaishi namna gani? So we are very busy. We don't have time kuomba. So it is a time to pray. Kujiombea, kuombea familia zetu, kuombea kanisa letu, kuombea nchi yetu na kuombea mambo mbalimbali katika maisha yetu. Kuombea wagonjwa, kuombea wale ambao hawana chakula na mambo zingine wakati kama huu. So it is a time to pray for our families. It is a time to pray for our children, the Gen Zs of this world at such a time, ambaye ni watoto wetu. Tunasikia sasa wanakaa wakithreaten. Bahati mbaya ama bahati mzuri, tuite mheshimiwa hapa Sudi ama akuje peke yake, kwa sababu akikuja hatutaambia usiabudu kanisa, because the church belongs to everybody. We might not call him, but he might come. Analetwa, anasema kuna kanisa inaitwa St. Mark's, nimekuwa nikisikia nakuja kuomba. Alafu anasema tunataka kujenga toilet, nimewachia 1 million. Gen Zs watasema tuta occupy the church next Sunday. Bwana asifiwe. Kwa nini mlireceive hiyo pesa? And many other things, challenges ambayo iko wakati huu. So ni wakati ya kuombea watoto wetu, ya kwamba dunia hii hatuwezi faulu kwa confrontation, confronting one another. Instead, we have to talk. Ni vizuri tuongee. If there is anything going amiss in our families, in the society, we have to talk. Lakini tukianza confrontation na violence, haitatupeleka mahali. Kusema tujipime nguvu, sisi ni wengi, tuko na uwezo, tuko na nguvu, hiyo si sauti ya Mungu, hiyo ni sauti ya shetani. Kwa sababu hata kama tuko na nguvu ama tuko na uwezo, sisi ni vijana, we need to use your energies in a good way. So this is the time to pray for our families, our children. It is also time to pray for our country. Najua nchi yetu inapitia changamoto nyingi. SHA haifanyi, hii haifanyi, lakini siwezi sema SHA haifanyi because yesterday after a long time I was able to register one of my brothers ambaye ni wagonjwa and I paid 1500 kwa sababu baada ya kuulizwa maswali, anatumia choo ya aina gani, anafanya nini, ako na watoto, ako na shamba, sijui nini. So sijui nani ndio anakatiaka watu pesa, lakini kwa nini, kwa kompyuta. So naambiwa huyu anatakana kulipa 500 every month, na nimesema hana kazi, hana nini. So shilingi ngapi per year? 6000. So I'm yet kutumia hiyo ili kuona kama inafanya kazi ama haifanyi kazi, lakini imekuwa ikifanya for my mother, eh? I registered my mother about 4 months ago, na anytime anapelekwa Iten, isipokuwa SHA haifanyi usiku, lakini imekuwa ikilipa hizo siku ingine. Hata alilazwa akalipa madawa na nini na nini. So when others say haifanyi, mi nime witness inafanya. So it is a world of contradictions. It is a world of pulling one another. Huko na pale, kila mtu anasukuma kivyake. But it is a time we pray for our country and remember even our leaders. Because at the end of the day, they are also human. Ni watu ambaye wanapungukiwa, nobody is perfect, and so forth. So we might be expecting a lot from them, but they are limited. Kimawazo, hata kiakili na nini, kwa sababu it is only God who is perfect. So we pray for them. At Tunapoutumia watu wa Mungu wautumie kwa ukweli na haki, because that is the requirement ile Mungu anahitaji kutoka sisi. Uombee hata viongozi ya nchi zingine. Juzi kama if you watch, kwa sababu I watch the news, hata iko TikTok na so forth. Trump was almost fighting na president ya Ukraine. Amemuita akaenda White House, wakati watu wanaota moto na wanaongea, wanabishana, nasema hii na hii, lazima usaini kwanza kusema minerals yako ya nchi yako iwe itakuwa tukicontrol na nini na nini, alafu amani iweze kupatikana, hata wasa tuwezi kusaidia tena, so ikakuwa ni mavurutano. Imagine when leaders, presidents confront one another in public na kutupiana maneno, the end of the world is near. Bwana asifiwe. Because hata baba na mama, kama kuna maneno yenu, you don't do it in public. Kama mnafanya mbele ya watoto, no, you don't. It is a taboo. It is a no. Ya kwamba you might be having, because you are leaders. Mambo zingine muongee kando kabla watu wengi hawajaona. But our leaders, they don't have that courtesy. Wanaweza kujibishana mbele ya watu. Wanaweza kusema tunawanyima. Imagine millions ambaye Mungu alibariki Amerika ili kubariki watu wengine, wamesema hatuwezi kupeana ile aid ambayo ilikuwa inapeanwa na USAID. Ilikuwa imewaajiri watu wengi ulimwenguni. Kwa nini? Because of pride. Najipiga kifua kusema we are a super power, tumesema hatuwezi kuwapatia mali zetu, what will you do? Mtatu na kweli hakuna. Patients wengi ambaye they are suffering from HIV and AIDS wako at the mercy of God because they have been receiving hiyo drugs yote nini, vyakula, supplements kutoka hiyo USAID. Trump amesema hiyo hakuna tena. I don't know, is God happy? Mungu anafurahi? Sijui, I'm not sure. Mungu anaweza kufurahi watu wake kunyimwa kitu ambayo imekuwa ikiwasaidia kwa maisha. So these are time to pray even for such people, our leaders who make fundamental decisions, decisions ambayo inatu affect. Ni wakati kama huu wa kuombea. Sitaki kuemphasize, nimesema ni wakati wa kujinyima. Na unapojinyima, that is the time you feel ile pain watu wengine. By the way, Bwana asifiwe. Kuna siku katika familia yako imekosa lunch? Chama na kama iko? Hakuna. So if you are not careful, utakuwa na watu ambaye hawajui dunia ingine iko namna gani. Mama, wapi mama ya Catherine? Very big. Lakini sasa you might have been overtaken by events. Kwa sababu wewe iko na wajukuu sasa, kuna watoto ama nyinyi wawili. So hata mkisema mna fast lakini sawa. Unajua nini? Ukiwa na familia usiwe eating family kila siku. Kukula, kukula. Siku ingine wanasema tumekosa kwenda dinner, hatujaenda shopping. So inaonekana leo tutakunywa chai, jioni tutakula supper mzuri. Sasa unasikia watu wanasema, "Hey, na niko na njaa," naambia kula mkate nini, but at the back of your mind unataka wa feel ya kwamba wale watu ambao wapatangi chakula full time wana feel namna gani. Bwana asifiwe. That is the wisdom of your parents. Sio kukula kila siku kila siku. Hey, iko supper. Okay, supper usinyime supper kwa sababu maybe usiku hakuna usingizi. Unajua hii mwili ni very funny, eh? Usipokula ushibe hakuna usingizi. Ukishiba bila kufunika na blanketi utalala. Eh? So hii mwili ni na vile Mungu aliumba.
So that you cannot enjoy. Ukikula hata kama umeshiba lazima ujifunike. Ukijifunika bila chakula huwezi lala. Ukishiba na usijifunike huwezi lala. But what I'm saying ni ya kwamba wacha tu feel ya kwamba what are other people going through. Wangapi hakuna kitu ya kukula? Weka mkono juu. One time in your life ulikosa kitu ya kukula. Kwani ni mimi peke yangu? Bwana asifiwe. Sisi ndio ushago kuna siku tulikosa chakula. Najua watu ya town si rahisi. Iko mkate kwa duka, iko unga ya kununua na and so forth. Hata kama una ya kununua, unaenda unaandikisha, unakopa, alafu utakuja lipa ukiwa na pesa. So there is no time ambayo utalala njaa. But in 1984, I don't know how old I was, ilikuwa ni long famine. Ilikuwa kama wakati huu, lakini mvua ikanyesha na mahindi ikafail. Mwezi wa 5 mvua ikakatika, ilinyesha tu mwezi wa 4, nafikiri safari moja, and then ikafail. So ukame ilikuwa in 1995. Kuna mtoto ya my brother alizaliwa that year, anaitwa Boaz Kipkemei. Kemei ni siku ya drought, inaitwa Kemeut katika Kalenjin. So akaitishwa that season ambaye ilikuwa hakuna chakula. So what happened? Sisi hatuku harvest anything. So tulikuwa tukikunywa chai, tukifanya nini. Siku moja tukingojea sukari iletwe, because hata sukari hiyo kupatikana si rahisi. Na unajua hakuna hata mahali pa kwenda kibarua kama mashamba imefail, because utaenda kibarua kufanya nini? So tukingojea ikapita lunch, ilikuwa imepita karibu 3-4 days. Sasa usingizi ikakuja ambaye si ya kawaida. I slept for almost 1 hour. Nilipoamka nikasema what happened? Nikajua kumbe ni kwa sababu ya nini? Njaa. Watu walikuwa wanakunywa chai peke yake, na hiyo chai ni kwa sababu iko na sukari ambayo iko na energy. Hakuna kitu kingine. Mungu akiwapenda kabisa mupate ugali jioni, kesho hakuna. So it is not easy. Ukiona watu ya Turkana wanatembea long distance kama hakuna maji na hakuna chakula, you need to pray for them. Na watu wengine mahali kama Kongo ambaye kuna vita, wakazi haifanyiki, shule watoto hawaendi and so forth. So hakuna wakati ya kutafuta vyakula ama kutengeneza chakula. They need our prayers at such a time. So it is not easy. But when you fast, unajiweka kwa shoes ya wale ambao hawapati chakula. So it is good. Na hakuna kitu inaambo mtu kama njaa. Esau, what happened to Esau? He sold his birthright. Kwa nini? Kwa sababu ya nini? Njaa. Akaambiwa kama unataka alafu ukule chakula ya nani? Chako. Ila alikuwa ameenda kuwinda. Unipatie your birthright na utakula chakula. Na akasema hiyo birthright inasaidia nini? Si ndiye alipeana? Akasema chukua. Aliposema chukua, today you are worshiping God of Abraham, Isaac and Jacob.
Jacob
Why not Esau? And he was the firstborn. Kwa sababu ilibidi aliuza birthright yake.
aliuza.
So njaa inaambo mtu. Na hata inaweza kukukosa. By the way, wangapi walikula 50 wakati ya election juzi 2022? 50 shillings. Wangapi walikula?
Mimi sijai kula ya kampeni.
Eh? Chama ya kama.
Sijai kula ya kampeni.
Hukupata hata 100?
Ah, sijai kula ya kampeni.
Ah, wewe ni mzuri. Na wengine?
Pesa. Na by the way, ile watu wamechaguliwa saa hizi wako kwa kiti ni watu ambayo wanataka pesa. Ni kweli ama uongo? Ni kweli ama uongo? Umeona mtu maskini akichaguliwa? Wanaita kwa Kalenjin kamamuch ati unipende kura. Na watu wanasema, imesemekana kwa Kiswahili hata mkono tupu haifanyi nini? So wewe unasema nipende kura ya nini? Hakuna. And by the way, ile statistics imefanywa ni ya kwamba most marriages ya siku hizi, because our young people wanakuwa carried away na wealth. Nasema mtu hawezi oa anioa ambaye ana gari. Mtu hawezi kunioa yule ambaye ana suit na tie, yule ana ABCD. Na kwa sababu marriages is based not in love, it is based in money. So that is why inaenda inavunjika. Because hii watu wanaingia marriage si kwa sababu ya upendo, ni kwa sababu what you have. Utaweza kunilisha, utaweza kunisustain. Eh? Msichana anasema angalia kuanzia nywele mpaka wapi? Hii ni shilingi ngapi? 50,000. So kama ni worth 50,000, if you cannot afford, unajitoa mapema, unawachana. But if you can afford, yes, you can get married. When 50,000 haitakuwa, sema nataka kwenda saloon, nataka 5,000. Nasema hii hakuna. Sijabarikiwa leo. Nasema then this marriage is not working. Because it is based on monetary value, not on love. So that is how the world is nowadays. Ni kuomba Mungu ili Mungu atusaidie. We value human dignity, good character. Mtu ambaye ameokoka, mtu ambaye anajua Mungu, somebody who has a good character, wala si pesa, kwa sababu pesa itaisha. So Mungu atusaidie. This is the time to pray for ourselves, to pray for our church, to pray for our country, to pray for our leaders, both spiritual and political, all our leaders. Na pia ni wakati ya kujinyima, ni wakati ya kujinyima. The climax of the 40 days ni Easter Sunday. So whatever ambayo umejinyima, unaweka bahasha na unaambia Mungu asante, this time nimejinyima hii and this is what I'm bringing to you, kwa sababu umenisaidia and you revealed yourself more to me during this time of Lent. Bwana asifiwe. Na tuombe. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya mwanao Yesu Kristo ambaye alianza siku 40 akiwa kule nyikani. Utusaidie ili tunapoanza safari hii na yeye, iwe wakati wa kujitazama upya katika maisha yetu, uhusiano wetu na wewe, uhusiano wetu na watu wetu, familia zetu, kanisa lako, nchi yetu na hata nchi zingine ulimwenguni. Tukiombea viongozi wetu, Mungu wetu, ili wakupende, wanyenyekee, wala wasijipige kifua. Wao watu ya kuomba msamaha na kusikia maoni ya watu wako, jinsi watu wako wanataka wahudumiwe katika njia mbalimbali. Kwa hivyo uanze pamoja nasi sasa ukitubariki katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu.
Amen. Yesu uli mwana w'endiga, Yesu omusaayi gunasisa ne basa, Yesu Mulokozi.
Tunakushukuru mchungaji kwa.
Bwana Tuendelee na wimbo as you come in two lines,
Tenzi 79, Msalaba. Tenzi 77, samahani.
two lines, two lines.
Msalaba ni pa Mwokozi. Msalaba ni pa Mwokozi.
Hapo niliomba Mwana wa Mungu, Mwana wa Mungu, Mwokozi wangu, akaniokoa mpenzi, Mwana wa Mungu, chini ya mti msumbufu niliomba utakatifu, akaniokoa kwa damu, Mwana wa Mungu, Mwana wa Mungu Yesu, Mwokozi wangu, akiniokoa kwa damu, Mwana wa Mungu, aliniokoa dhambini, ikawa kunika ndani, aliponifia mtini, Mwana wa Mungu, Mwana wa Mungu Yesu, Mwokozi wangu, aliponifia mtini, Mwana wa Mungu, damu ya Yesu ya thamani uniokoa makosani, uniendesha wokovuni, Mwana wa Mungu, Mwana wa Mungu Yesu, Mwokozi wangu, auniendesha wokovuni, Mwana wa Mungu, hicho kijito cha Mwana wa Mungu Yesu, Mwokozi wangu, wote uone uzima, Mwana wa Mungu.
Mikononi mwako Mfalme, nikikumbuka rais wetu William Ruto, Mungu wetu anapotuongoza, Mungu wetu, ombi letu wakati ni kwamba ukampa hekima Mungu wetu anapotuongoza, ya kwamba Yesu, hata wale ambao wako chini yake Mfalme, wape hekima wanapotuongoza, watangulie kukuona wewe katika uongozi huu, Mungu wetu. Asante Mungu wetu, ni kwa sababu wewe ndio Mungu unayetuitikia kila wakati. Asante ni kwa sababu ya wana nchi hii Mfalme. Nasi Mungu wetu tukiwa chini yake Mfalme, tunaomba ukaweze kutupa hata hekima. Ni kwa sababu Mungu, viongozi wanatoka kwako, na wewe uliowateua hawa Mungu wetu, ni kwa sababu ya uongozi wa nchi hii Mungu wetu, ukawafanya viongozi ambao wanafaa katika hata na maisha yetu Mfalme, wakaweza kutuelekeza kwa njia ambazo zinastahili. Wakati hata vijana wetu Gen Z mikononi mwako Mfalme, uache ukawapa mioyo ya kuelewa na hata wakawa watulivu Mfalme, ni kwa sababu Mungu tunawahitaji na ni watoto wetu. Asante Yesu, ni kwa sababu utulivu tu unapatikana kwako. Endelea kuwafunza Mungu wetu, ukiwaelemesha Mfalme, ukawashusha mahali, ukawaelimisha Mfalme, akili zao zisiweze kupotoka Mfalme. Asante Yesu, ni kwa sababu tukiona ukitenda haya, sifa na utukufu zitakurudia wewe. Unatukumbusha jioni ya leo ya kwamba Bwana, dunia na mali iliyomo vyote ni vitu vyako Mfalme. Asante Yesu, ni kwa sababu hata ya rutuba ambayo umetujalia Mungu wetu. Tunapojiandaa ni kwa sababu ya kupanda, tunakuhitaji. Tunahitaji hata mvua na maji haya yanatoka kwako, na ninajua Yesu unatenda jambo kulingana na wakati wako. Hivyo Yesu, tunapojiandaa Mungu wetu, tubariki hata na maji, mvua, ndiposa hata tukaweze kupanda katika mali hizi ambazo umetubariki nazo. Ninajua ya kwamba Yesu utatenda kulingana na mapenzi yako, na unapoendelea kutenda Mungu wetu, sifa na utukufu zitakurudia wewe. Ninaomba nikiamini utatenda katika jina la Yesu Kristo aliye Mwokozi wetu.
Pamoja na hayo, Mungu wetu mwenye rehema nyingi, tunazidi kuja miguuni pako tukikushukuru na kuliinua jina lako, e Mungu, ni kwa sababu umekuwa mwaminifu kwa maisha yetu. Asante Mungu wetu, ni kwa sababu ya wakati huu wa Kwaresma. Baba wa mbinguni, tunapoanza maisha yetu ya kufunga na kutafakari maisha yetu, Mungu wetu, tunajiachilia mikononi mwako Baba yetu unayejua sirini, unayetujua zaidi ya jinsi tunavyojijua sisi wenyewe. Tusaidie Mungu wetu tuweze kujua makosa yetu, tukiri na kuomba msamaha, na hata Baba tuweze kupata kibali machoni pako, tuweze kuenenda nawe pamoja nawe katika safari hii, tukiwa Wakristo ambao Mungu utatupa nafasi ya kuweza kujinyima raha zetu Mungu wetu, hata utupe nafasi nyingine ya kuweza kuwa na wakati wa kuomba na kutafakari wema wako kwa maisha yetu. Tukumbuke katika hali zetu sisi zote Mungu wetu, hata tunapokumbuka wenzetu ambao ni wadhaifu wa mwili na roho, Mungu wetu, wale ambao ni wagonjwa hospitalini, wenzetu wengine wako hata manyumbani wamerejea nyumbani. Baba, wote tuwakabidhi mikononi mwako Mungu wetu, tukikushukuru kwa sababu ya kazi njema ya uponyaji ambayo umeanzisha ndani yao Mungu wetu. Tunajua ya kwamba e Mungu utaweza kukamilisha. Walio hospitalini Mungu wetu watembelee jioni hii ya leo, na hata Baba unene jambo la uponyaji, kwa sababu wewe ni mponyaji. Twakushukuru, twakuinua Mungu wa Israeli, ni kwa sababu ya mahitaji yetu mengine yote ambayo tumetaja, mengine hatujayataja, yote tuyakabidhi mikononi mwako e Mungu, tukijua ya kwamba suluhu yetu ya maisha iko mikononi mwako. Tuzidi kukutumainia wewe wakati wote, kwa sababu umetuambia ya kwamba tunapokutumainia tumebaki kuwa wabarikiwa. Yote nimeomba nikishukuru kwa Yesu Kristo aliye Bwana na Mwombezi wetu.
Tunapoanza safari hii, Mfalme, ya kujinyima na hata Mungu kujituliza na hata kujirudi katika maisha yako Mfalme. Jioni ya leo Mungu, tunataka kuombea familia ambazo Mungu wetu umetubariki. Baba, katika jina la Yesu tunaleta familia ya wachungaji wetu mikononi mwako katika kanisa hii. Wabariki Mungu, hata pamoja na mama na watoto Mungu, mahali ambapo wako Jehova unawaona na unawajua Mfalme, ukapata kuwabariki na kuwalinda Mfalme Mungu wangu. Nataka kuombea familia ya Canons Mungu wa katika kanisa hili Mungu, ukapata Mungu kuwabariki Mungu mahali ambapo wako, watoto wao wakiwa ng'ambo, wakiwa Kenya. Baba, tuwakabidhisha mkononi mwako. Baba wa mbinguni, tunapoanza safari hii Mungu ukawa pamoja nao Mfalme. Tunataka Mungu kuombea hata kwaya ya St. Mark's. Tunataka kuombea hata wanaume wa hii kanisa Mungu, wamama, watoto, Mungu wetu, idara yote tuweke mkononi mwako Mungu wetu. Tunapoanza safari hii Mungu wetu, Baba wa mbinguni, ukaingia katika roho zetu, katika watoto wetu, katika wake na waume Mungu wangu, ukatupea amani, ukatutuliza Mungu, na zaidi Mungu tukatafakari na hata kuona Mungu mambo ambayo Mungu wetu iko mbele yetu Jehova. Ukawa Mungu wa kutusaidia Mungu, usikubali Baba turudi nyuma katika wema wako, usikubali Mungu tukose kile ambacho Mungu tunahitaji wakati huu Mungu wetu. Tumekuwa katika familia ambazo Mungu tumekuwa tukijiuliza maswali, tumekuwa katika familia kuona Mungu mambo haiwezekani. Ni wakati Mungu tumekuhitaji, usimame nasi na upate kutubariki Mungu wangu. Bariki washiriki wote mahali ambapo wako, bariki kazi zao za mikono, wanapotoka, wanaporudi, Mfalme tuwaweka mikononi mwako. Baba wa mbinguni, hata wale ambao Baba wamekosa tumaini la maisha, tunaweka mbele zako jioni ya leo. Mungu, sisi wote ni wako, utukubali jinsi tulivyo, utubariki na utuinue Mungu wangu. Kila ambacho Mungu tumekuwa tukihitaji, Baba, usikubali tukose Mungu, usikubali Mungu tuangamie, usikubali turudi nyuma katika familia zetu. Simama nasi na uenende nasi, na ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini.
Amen.
Zetu Bwana, pokea sifa zetu Bwana, pokea sifa zetu Bwana.
Mwisho ya lengo la mwito wetu ya kwamba kila mmoja wetu tulitoka katika mavumbi na mavumbi ndivyo tutarudi. Asante Mungu wetu kwa ajili ya kutumia mnenaji wetu, mchungaji wetu jioni ya leo. Sasa Mungu wetu, tukifumukana tukienda manyumbani mwetu, twaomba ya kwamba neno hilo litatuongoza kila mmoja wetu mwezi huu na wiki hii mpaka wiki ijao ambapo tutakutana hapa Wednesday ijao. Bariki kila mmoja wetu, bariki kila nafsi ambao wameangulishwa hapa, bariki kila mtaa ambao wameangulishwa hapa, bariki akina mama ambao wako hapa, bariki akina baba ambao wako hapa, pamoja na watoto wetu wengine walitoka shule wakapitia hapa. Twanena baraka na ulinzi juu yao katika jina la Yesu. Na sasa baraka za Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu iwe kwenu, ikae nanyi sasa na hata milele.
Amen.
Neema.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na